Wa shule za St. Mary's International Schools Mbeya Campus umewaandalia wanafunzi safari ya kimasomo kuelekea uwanja wa kimataifa wa Songwe uliopo mkoani Mbeya.
Naitwa Anusiata Ngonyani, ni mkuu wa shule ya St. Mary's Campus ya Mbeya. Leo hii ni wanafunzi wa darasa la saba wako 170 wanaoenda trip. Trip wanaenda uwanja wa ndege wa Songwe. Kwa nini tunapeleka kule? Ni njia mojawapo ya kujifunza kwanza. Mara nyingi huwa wanajifunza njia za usafirishaji. Kwa hiyo wanajua kuna usafiri wa anga, lakini kuna wengine hawajapata bahati ya kusafiri kwenye kutumia hiyo njia. Kwa hiyo sisi tunatumia hiyo nafasi kwamba watoto waende wakaone uhalisia kazi zinazofanyika kwenye viwanja vya ndege na hasa kwenye uwanja wetu wa kimataifa wa Songwe. Pia kile pale ni kivutio cha utalii. Kwa hiyo wasiwe wanasikia, mara nyingi wengine wanapita tu labda wakienda majumbani kama Sumbawanga, Tunduma au Katavi, lakini kwa wale ambao hawapiti hiyo njia na wao wanaopita, basi leo wanapata nafasi ya kuingia kwenye uwanja wa ndege. Tunajua ni gharama, kwa sababu kuingia viwanja vya ndege kuna kulipia na kuna malipo mengine ambayo yanafanyika pale, lakini sisi tunaona ni gharama, lakini wanasema elimu ni gharama. Kwa hiyo tunawagharamia hawa watoto, wanaenda kutalii, wanaenda kujifunza vivutio mbalimbali vya nchi yetu.
Unawatakia nini katika safari yao?
Nawatakia safari njema kwanza. Na ndio maana tulifanya check up ya magari yetu na maaskari walikuja wakakagua, wakatupa stika za usalama barabarani. Lakini pia nawatakia kwenda kujifunza salama, kwa sababu kile kitabaki kwenye akili yao katika maisha yao yote, kwamba walishafika uwanja wa ndege wa Songwe wakajifunza vitu mbalimbali, na wakati mwingine huwa wanapata nafasi hata ya kuingia kwenye ndege kama muda unaruhusu.
Unawashauri nini Watanzania wengine kuhusiana na kutembelea viwanja vya ndege?
Ninawashauri Watanzania wengine, hasa wale wanaosoma shule za serikali, wazazi waone muhimu. Najua serikali imekataza michango mbalimbali, lakini kwa kutumia wazazi wenyewe kwamba jamani, watoto wetu pia wapate nafasi ya kutembea vivutio vya nchi yetu, kwa sababu vivutio viko vingi sana vya kijiografia, vya kihistoria. Waingie gharama, wasiseme tu kwa sababu serikali imekataza michango basi hata ile ambayo inamtaka mtoto akajifunze kitu asiende. Najua mtoto akijifunza vitu kwa kuona, kwa kufanya, vinakaa sana kichwani kwake kuliko ambavyo tunafundisha tu madarasani, vinaishia kwenye makaratasi.
Ukiwa kama mzazi, labda kwa mfano mtoto wako anaweza akawa asomi hapa, je, huwa unawapeleka huko kutembelea uwanja wa ndege?
Kama wazazi, kuna wengine huwa wanasindikiza ndugu zao, huwa wanaenda na watoto wao pia. Na kama wazazi wengine wanapata nafasi ya kutembelea pale, wanaruhusu tu madamu unafuata sheria. Wanaruhusu wazazi kutembea pale na watoto wao, wanapiga picha kwenye zile bustani ambazo ziko pale. Airport ya Songwe ina bustani nzuri sana. Kwa hiyo kuna wazazi ambao huwa wanakwenda pale kutembelea kwa utaratibu maalum. Kwa hiyo hata wengine kama wakishindwa kwenda kama safari za kimasomo, basi kama familia watafute uwezekano wa kutembelea vivutio kama vile.
It's still morning to all of us. It's still morning, the sun is rising. It's still morning, birds are crying. It's good moment for us to wake up. We are.
My name is Brian Richard Kibiki from St. Mary's International School. Here where you can see it is the International Airport of Mbeya, whereby we have come to wait for the airplanes and learn something from this international airport. So we're waiting first for instructions. We go and we go to learn something, and as we know that.
Dear viewers of LOLEZA TV, as you can see now behind me here, we have the now in a queue being inspected. We have just come here. We want to see the landing. We want to witness the landing of the airplane and also how it's going to take off. So you can see this is Songwe International Airport. We are really very happy to visit this place. The environment is very nice. This day is very wonderful to us. We thank the school administrator, Madam Ngonyani.
So wherever she is, may God bless her abundantly. So next time also, if possible, let another class to come here and enjoy. Thank you very much. Keep on watching LOLEZA TV. Thank you.
Here in the part of airport for some measurements, whereby here there's an anemometer which measures wind speed so that an airplane can fight with wind so that it will land. And at that corner there is a rain gauge show. There's a rain gauge measuring rainfall, and here there's a sunshine recorder for measuring the sun, something like that. And here this place you have come for learning something like this, because other things we used just to see to the textbooks and other things. Today we are going to see them live and learn how do they work.
Na sasa ni wasaa wa kupata mafunzo kutoka kwa wataalamu.
Specifically here we are dealing with weather. How do we measure weather? How do we transmit weather? And how are we making weather forecasting? So you are going to hear a lot of things. And if you have a lot of questions in your mind, do not hesitate, just ask. We are going to show you instruments that are used to measure weather. I hope everyone knows about clouds. There is a precipitation or rain. There is a wind. But by definition, I know you know what's wind, you know what's the pressure, what's dew point, element of weather. Yes. So you will know what is dew point. It's going to be quite different with the number that will be recorded tomorrow. Evaporation fan. Evaporation fan. Just for measuring evaporation. If you want to know amount of water vapor taken from the surface, make use of this. Okay? Yes? Yeah, it depends on the
Inside there is thermometers, okay? Therefore, if we divide it in black, it absorbs solar radiation. Therefore, we can get a wrong reading of temperatures. To maintain a good passing through, a good air pass which passes through this one, okay? Measure the dry air passing through this one, okay? The dry air temperature used to measure the dry air temperature. And the minimum, no, wet bulb used to measure the wet temperature passing through this what? Wet air passing through this what? Stevenson screen. Yani tunachokijua kwamba hapa hewa kama alivyoelezea, katika hewa hii either inaweza kaa iko dry au inaweza kaa iko wet. Kipindi cha mvua ya dry inakuwa wet kwa sababu RH inakuwa iko juu. Kwa kitu kinachopima ile wet ndio hiyo wet bulb thermometer. Tumeelewa? Na dry yenyewe inapima ile dryness ya hewa iliyopita. Tumeelewana?
Yeah. Kwa hiyo kuna addition formula na subtraction formula. If you add now, you use that addition formula, and if you subtract also there is a subtraction. Unatumia kwa ajili ya nani ya kupata net evaporation of that.
What have you learned from this surrounding?
Have taught us many things.
Can you tell me about the thermometer?
Thermometer. Thermometer is the instrument used to measure temperature of a place or of a place or an instrument.
Okay.
My name is Gilbert Lukalangi. I'm coming from St. Mary's International School. We have come here airport.
After Gilbert.
We have learned many things. We have entered in the aeroplane. We have met with the pilot. We have asked him such many questions. We have gone to the recording
Weather station.
The weather station. We have find the rain gauge, anemometer. Thank you.
My name is Magdalena Silvanus Makinyai.
Today we had a trip to Songwe. We have seen many things, we have enjoyed, we have seen aeroplane and some things which we didn't know. We have gone to the air station and some things which even at school we used just to learn, but we have never practiced, we have never seen them, but today we have come to see them. We thank Madam Ngonyani for giving us a nice trip like today.